Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ndugu yangu mtazamaji, mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi vyenye faida, leo tumewajia na mafuta haya ya Hizbul Bahr. Haya ni mafuta ya Hizbul Bahr, ni mafuta ambayo yana nguvu sana. Mafuta haya yana nguvu sana. Mafuta haya husaidia kwa wale wenye mashakili ya kishetani, wanayepandisha mashetani, wanayekuwa na mashetani ambao mara nyingine hawaelewani na waume zao, waliokosa bahati, nuksi, wamenuksiwa, kila jambo lake analolifanya haliendi. Leo nimewaletea mafuta ya Hizbul Bahr. Mafuta haya hupakwa mwili mzima. Mafuta haya hupakwa mwili mzima, humsaidia yule mpakaji kwa jambo lake lile analolikusudia. Hakuna mti special unaoitwa Hizbul Bahr, bali kuna dua inaitwa Hizbul Bahr ndiyo iliyofanyiwa humu katika mafuta haya. Sasa ndugu yangu, mafuta haya yana kazi nyingi. Kazi ya kwanza kufungua vifungo. Kazi ya pili kufukuza mashaitani, kuzuia. Pia mafuta haya yanakinga, kuzuia kama kuna watu wabaya wanataka kuja kukudhuru. Mara nyingine umelala usiku, unajua mwanadamu anapolala viungo vyake vyote vinakuwa vimelala, unabakia moyo tu peke yake. Sasa haya mafuta unapopaka, wale viumbe wanaokuja usiku wanaoitwa wanga au wachawi watashindwa kuja kukusogelea kwa nguvu Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuwezesha tukayasomea kwenye mafuta haya. Habari zake ni nzito ndugu zangu. Mafuta haya huwasaidia pia wanandoa. Mara nyingine watu wanapokutana, mara nyingine mtu anakuwa anaishiwa nguvu, mara nyingine mtu anakuwa hana nguvu au hawezi kumudu. Yale mambo yote yanasababishwa na mashayatini. Siku moja insha Allah taala tutakuja kuyaeleza haya majambo na namna ya kuyaepuka ili tukae katika sehemu iliyokuwa nzuri na hatimaye tuyaridhie maisha yetu ya ndoa. Ndugu yangu, haya mafuta yanafungua vifungo, tumesema jambo la kwanza. Jambo la pili, mafuta haya yanaondosha nuksi. Jambo la tatu, mafuta haya husaidia kuleta hali kama ya mvuto. Mara nyingine mwili unaponuksiwa, basi kila jambo linalofanyika kwa mtu huyo halitimii. Kama ni mwanandoa, kama ni mwanamume anataka kuoa, basi hiyo ndoa huwa haitimii, wachumba watakimbia. Na kama ni mwanamke pia akiwa katika ndoa hiyo, pia wachumba watamkimbia, na hatimaye hata hiyo ndoa ikifungwa haitadumu, kwa sababu hawa watu wamenuksiwa au wamehusudiwa. Ndugu yangu Muislamu na ndugu yangu hata usiyekuwa Muislamu mtazamaji, kwamba njoo chukue haya mafuta uyatumie kwa ajili ya majambo yako, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utafanikiwa. Zawadi ya mwisho nataka nikupe wewe uliokuwa ndani ya nchi, uliokuwa mkoani, uliokuwa popote pale ulipo, unasibiwa na chochote, chukua hii namba ya WhatsApp nipigie kwenye video call, nitakufanyia dua huko huko ulipo, na hayo mashakili yatakuondoka huko huko ulipo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba yenyewe 0625 57 52 72. Chukua hii namba itafute kwenye WhatsApp kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakufanyia, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakushika mkono na hatimaye hilo jambo lako litakuwa sawa sawa. Sina la ziada kwa leo, niwatakie siku njema. Wassalamu alaikum. Mimi ndugu yenu Maalim Shabani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.